Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji, wewe unayenitizama popote pale ulipo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe. Mpendwa, nimekuja kwako siku ya leo nikiwa na ujumbe ambao ni wa kukuonya wewe ambaye unafikiria kwenda kumtumikia Mungu. Kama Mungu hajakuchagua mpendwa, usipime kwenda kumtumikia Mungu ukiwa na malengo au na mawazo ambayo nimeona ndo ulemavu wa watumishi wengi katika siku hizi za leo, katika siku hizi za leo mpendwa. Na ndio maana nimekuja na ujumbe siku ya leo unaosema kwamba ulemavu wa watumishi wengi, watumishi wa siku za leo, wengi wa siku za leo ni mshahara mpendwa, ni mshahara mpendwa. Maana walio wengi wetu wanamtumikia Mungu kwa sababu wanaamini kwamba watakuwa wanapata kitu. Mpendwa, ninakwambia kama wewe ni mmoja wa hao watu ambao unasema mimi nitabidi niende chuo, nikasome chuo, niwe mchungaji wa kondoo ili kwamba niwe napewa mishahara. Mpendwa, umeshapotea. Maana hicho sio kitu ambacho Bwana Yesu alisema kwamba tuende kumtumikia tupewe mishahara. Wengi wenu mnaweza kuniuliza mkasema kwamba sasa huyu mtumishi atakula wapi? Mpendwa, tukumbuka tunapomtumikia Bwana Mungu sio kwamba ameshindwa kututunza. Kumbuka hata ndege wa angani, hata wanyama wakubwa mpendwa tunaowaona maporini, naweza kuwa ni matembo, wanaweza kuwa ni twiga, wanyama wakubwa sana, nyati, wanyama wa ajabu sana, hawajawaza mambo kama hayo. Lakini ninyi mnaanza kuwa na mawazo ya kwenda kumtumikia Mungu kwa sababu ya mishahara. Na ndio maana tunaona utumishi wa siku za leo ni injili za ucheshi, injili za upuuzi upuuzi, kwamba watu wasikie yale ambayo wanataka kuyasikia masikioni mwao. Ila tunashindwa kuhubiri injili ya kweli, tunashindwa kuambia watu watubu dhambi. Sasa we mpendwa ambaye unataka kuwa na ulemavu huo mpendwa, mwanzoni ujue kwamba shetani atakunasa kiurahisi sana. Na wengi wengi wenu mnakuja mmeenda mkiwa na malengo ya kujitengenezea ufalme mkubwa sana, yani muwe na wafuasi wengi, muwe na makanisa makubwa, yani niwe na kanisa la mamilioni. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba Mungu hatishwi na wewe kuwa na mamilioni, maana unaweza kuwa na mamilioni wafuasi mamilioni, lakini wewe ni wa jehanamu mpendwa, kwamba utaurithi ufalme wa mbinguni. Na vile neno la Mungu inasema kwamba si kila asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Sasa na wewe nakuuliza mpendwa, je, umeenda kumtumikia Mungu kwamba uende mbinguni ili kwamba upewe taji kwa kazi nzuri uliyoifanya, au wewe umeenda tu kumtumikia kwa sababu ni mshahara? Mpendwa, huo nao ni ulemavu mpendwa, huo nao ni ulemavu wa utumishi mpendwa. Maana ni sisi tumechaguliwa kwamba tulihubiri neno, tulihubiri neno kabisa, na sio vinginevyo, sio kupata mamali, sio kupata mapesa, sio kujipatia wafuasi mamilioni mpendwa. Yesu hatishwi na wewe kuwa na wafuasi na kanisa lenye wafuasi 1,000,000, 100,000, sijui ngapi. Kumbuka hata Yesu mwenyewe hajatengeneza makanisa haya. Kwa hiyo haya ni mambo watu tumejiwekea tu katika kumtafuta Mungu. Sasa na wewe mpendwa, usiende katika hali hiyo, na ndio maana wengi wetu tumeshindwa kwenda kuitangaza Injili. Hata mitandao hii imejaa mauchafu mengi, kwa sababu watu hatutaki kuja tuonekane tukimtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, acha huo ugonjwa, acha huo ugonjwa wa ulemavu wa kiroho, kwamba unaenda kumtafuta Mungu ili kwamba ujipatie mshahara. Mshahara sio kitu cha kwanza mpendwa. Hata wasipokupa huo mshahara, hata usipotuzwa na kanisa lako, kumbuka ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Hata ukilala njaa, Mungu hatamsahau mtu wake, atakutunza mpendwa. Wewe mtumikie na yatimize kwa kuyatimiza mapenzi yake na kuimaliza kazi ile ambayo amekuita wewe uifanye. Kwa hiyo ukijiita wewe mwenyewe ndio utaenda na ulemavu huo, na utakuwa tayari wewe ni wa shetani, na utafanya lolote wala utafanikiwa katika utumishi wako. Barikiwa mpendwa kwa kupokea ujumbe huu, na ujue kwamba Mungu anakupenda ili kwamba mtumikie katika ufalme wake. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.